Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma ni msimamizi wa miongozo mbalimbali ikiwemo kanuni ya maadili ya utendaji katika utumishi wa umma. Kanuni ya kwanza ya kanuni hizi inaelekeza utoaji wa huduma bora. Na moja ya vigezo vya watumishi wa umma kutoa huduma bora ni pamoja na kuvaa mavazi yenye staha. Na kwa kuzingatia hilo, ofisi hii ilitoa waraka wa mavazi namba 3 wa mwaka 2007 ambao unaelekeza watumishi wote wa umma mavazi ambayo wanatakiwa kuyavaa. Ofisi hii pia imekuwa na utaratibu wa kusimamia mavazi haya kila wakati katika maeneo ya kazi ya watumishi. Lakini siku ya leo idara yetu ya ukuzaji maadili kwa kushirikiana na kamati ya uadilifu imefanya zoezi la kwa watumishi wote la kukagua masuala ya mavazi. Katika zoezi la leo, asilimia 95 ya watumishi wameonekana kuzingatia waraka wa mavazi, lakini pia kuwahi kazini. Kwa wale ambao hawajazingatia waraka huu, tumewaelekeza na tumetoa wito kwao kuendelea kuzingatia waraka. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora inatoa wito kwa wasimamizi wote wa taasisi za umma nchini kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa waraka wa mavazi, ikiwa ni pamoja na kuhimiza watumishi kuwahi kazini ili waweze kutoa huduma bora na kwa wakati, kama ambavyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli anavyosisitiza. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kama msimamizi wa waraka huu wa mavazi, itaendelea kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa waraka huu wa mavazi katika taasisi zote za umma nchini na haitasita kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi watakaobainika kukiuka waraka huu.